Sana. Asante, asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Asante sana, niwashukuru wote ambao mmefika katika ibada ya leo. Mungu aendelee kuwabariki sana. Na nataka niseme nalo jambo moja, alafu tutakwenda kumwomba Mungu. Kwanza ninamshukuru Mungu, nimetembea sana, nimekuwa na mizunguko mingi, lakini Bwana amenipa uzima kila nilikoenda. Kwa kweli nimerudi salama. Nimekuwepo Mwanza, nimerudi salama. Amen. Nikaenda Shinyanga, nimerudi salama. Kaenda Dodoma, nimerudi salama. Jina la Bwana libarikiwe. Ambaye amekuja kuokoka, najua tusipoongoza sala ya toba malaika watatushangaa, kwa sababu mbinguni leo kuna ibada moja, mbingu zote zimesimama kwa ajili yake ili tuweze kumpokea huyu mahali alipo asimame. Amina. Asante sana, pita hapa mbele. Mungu akubariki mno. Amen. Piga makofi kwa Bwana. Asante sana. Mungu akubariki sana binti yangu. Asante. Jua umeokoka kweli, lakini sasa wewe ni binti, shetani naye anatamani sana kuvuruga maisha yako, na wewe unatamani ufikie malengo fulani. Mungu akusaidie. Mpeni Diki Mike uongoze sala ya toba, alafu nikuombee, ukakae tuseme neno la Mungu. Karibu tuseme.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Mpeni na huyu binti, mpeni huyu binti kanani Mike, msikie anavyotamka. Unajua hata mbinguni wanataka kusikia. Tamka tu kwa sauti kubwa. Unajua kule mbinguni wanakutazama wewe tu, malaika watakushikia tu hata.
sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninaomba unipokee.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi mwenye dhambi, ninaomba unipokee.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimemkataa shetani na kazi zake zote, nimeingia kwenye familia yako.
Kuanzia leo nimemkataa shetani na kazi zake zote. Nimeingia kwenye familia yako.
Yesu, nipokee.
Yesu, nipokee.
Tawala maisha yangu yote na mwili wangu wote na akili zangu zote.
Tawala maisha yangu yote na mwili wangu wote na akili zangu zote.
Kuanzia leo ninaahidi mbele za malaika na mbele za kanisa lako kwamba nitakutumikia wewe siku zote za maisha yangu.
Kuanzia leo, ninaahidi mbele za malaika, mbele za kanisa lako kwamba nitakutumikia wewe siku zote za maisha yangu.
Asante Yesu kunipokea.
Asante Yesu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wangu na Baba yangu wa mbingu na nchi, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Katika jina la Yesu Kristo, na yakabidhi maisha haya ya binti huyu mikononi mwako, e Mungu wa mbinguni. Wewe ukasimame pamoja naye, ukimwezesha kushinda sasa yote, ukimwezesha kupenya kutoka katika nguvu za giza na kuingia katika ufalme wa Mungu. Yesu Kristo, kwa sababu ulikufa kwa ajili yake, nakemea kila aina ya mateso yaliyokuwepo ndani yake. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka, uwe huru kuanzia leo. Shetani, mapepo, majini, kwa heri, mwachieni akawe mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana. Asante. Mwimbaji wetu kutoka Kasulu uko wapi? Mbona kanisa na Hebu punga mkono namna hii. Amen, ubarikiwe. Asante kwa makilikili. Amen, unajua sasa hivi uko Kasulu. Makilikili umetoka kwa Msamia. Umetoka pale Ruhita pale. Kwa Eliakimu pale. Huyo ametoka kwa Msamia, sehemu ambazo nazifahamu. Tunaona makilikili. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninao ujumbe kwa ajili yako. Nimeweka pale katika somo langu la leo linasema, ukitaka kuishi maisha ya ushindi usiangalie mazingira. Amen. Usiangalie nini? Mnaelewa mazingira? Sema mazingira yanayonizunguka, ninayokutana nayo, siwezi kuyaangalia. Amen. Najua katika dunia hii, nataka nikwambie, tunakutana na mambo mengi magumu na yasiyo magumu, yenye kutia moyo na yasiyoweza kukutia moyo. Na mara nyingi mazingira mengi ni yale ambayo hayawezi kukutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapookoka hutakiwi kuangalia yale mazingira unayokutana nayo. Haijalishi unakutana mazingira magumu kiasi gani, unahitaji kuweka imani yako katika Yesu Kristo. Nakwambia ukweli, mazingira ni magumu. Ndio sababu watu wanasema hivi, oh, unajua Tabora huwezi kufanikiwa, Tabora ina laana, Tabora. Hayo ni mazingira ya Tabora. Lakini wewe uliokoka, Biblia inasema unaishi mahali popote kwa nguvu ya Mungu. Amen. Sio kwa nguvu ya mwanadamu. Ngoja nikuonyeshe mazingira machache kutoka katika Biblia. Mazingira unajua yanaweza kukukatisha tamaa, yanaweza kukuvunja moyo, yanaweza kukufanya uanguke kiimani kabisa. Mimi wanaambia wana maombi wengi, kwa nini wanaanguka sana? Ni kwa sababu ya mazingira wanayokaa nayo. Najua wana maombi wanaanza vizuri sana, lakini badala ya kuomba wanaanza kuzungumza habari za watu, yale mazingira wanayokutana nao, wanaanguka na kuanguka. Ndio sababu ukisoma Biblia, nilizungumza asubuhi nikasema hivi, kwa nini Daudi aliamua kuomba peke yake? Kwa nini Yesu alikuwa anaingia kwenye maombi anaenda kuomba peke yake? Kwa nini Danieli alipoingia kwenye maombi aliomba peke yake? Kwa nini? Kwa nini? Asubuhi katika ibada ya asubuhi nikasema kwamba ni kwa sababu waliogopa mazingira. Amen. Kwani nikuulize swali fupi tu. Wakati Yesu ameenda kuomba na wanafunzi wake, halafu akaondoka akaenda, waliomba? Eh? Kwa nini? Si mimi nimchukue Diki na Tuma na Paulo twende kuomba, halafu nifike mimi niwaambie nyinyi ombeni hapa na mimi niende kule nikaombe. Waliomba? Kwa nini? Yalikalia umbea tu mpaka yakalala. Yakaanza, oh, sijui ameenda wapi, oh, sijui anafanya nini, oh, sijui nini. Hayakuomba. Baadaye usingizi ukawapitia topu. Akawaambia wewe nyinyi amkeni muombe. Halafu akaenda tena, yaliomba. Akasema kwa nini hataki kuomba pamoja na sisi? Walianza tu maneno, huyu Yesu huyu yawezekana hatupendi, ndio maana hatuombi naye. Lakini Yesu hakutaka wasikie yale ambaye anamweleza Mungu wake. Na maombi yenye nguvu wanasema ni yale mtu mwenyewe anaamua kukutana na Mungu wake yeye kama yeye. Karagabaho. Twende Tufungue Biblia tusome mafungu fulani. Tufungue kwanza Injili ya Mathayo Marko sura ya 6. Injili ya Marko sura ya 6. Ni kuonyesha mazingira fulani. Halafu yale mazingira uyapime. Injili ya Marko sura ya 6 mstari ule wa 34. Nimeandika vifungu pale vyote. Paulo, hebu soma. Usome mstari ule wa 38. 34, soma 34 na 36 mpaka 36.
Naye aliposhuka mashuani,
Yesu aliposhuka kwenye mashua
akaona mkutano mkuu,
akawaona mkutano mkubwa kabisa.
akawahurumia,
Kwanza Yesu alichoona akawahurumia wale watu.
kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji.
Kwanza walikuwa kondoo ambao wamechoka kama hawana mchungaji.
Akaanza kuwafundisha mambo mengi.
Yesu kwa sababu ya huruma yake akakaa akawafundisha mambo mengi.
Hata zilipopita saa nyingi za mchana,
Sasa zimepita saa nyingi za mchana, jua limeanza kuzama, mazingira ya pale nyikani yanawasumbua.
wanafunzi wake walimwendea
Mwanafunzi akamwendea yakamwambia,
wakasema, mahali hapa ni nyika tupu,
wewe Yesu, wewe huoni kwamba hapa tuko mahali nyika tupu hapa?
na sasa kuna kuchwa.
Sasa ni jioni.
Waage watu hawa
Wewe Bwana, simamisha mafundisho, waage watu hawa wafanyeje?
ili waende zao mashambani
Waende huko mashambani na kwenye miji ya watu na kando kando huko wakajinunulie chakula.
kando kando, wakajinunulie chakula.
Hayo ni mazingira wamekutana nayo magumu. Yesu aliyekuwa na uwezo wa kufufua watu, Yesu aliyekuwa na uwezo wa kukemea pepo, Yesu aliyekuwa ametembea juu ya bahari, wanafunzi wanamuona kwenye jambo la chakula hawezi. Amen. Mazingira unapokutana nayo yanaweza kukuua kabisa. Unaweza hata yakaondoa ufahamu wa kwamba Yesu anaweza. Mazingira unapokutana nayo yanaweza kukuua kiroho, hata unaweza kufa kimwili. Amen. Kwa hiyo ukiokoka, ndio maana kufundisha hupaswi kuyaangalia yale mazingira unayokutana nayo. Hebu soma tena Wafalme wa Kwanza, tuone tena mtu mwingine hapo, sura ile ya 17. Mimi nakuonyesha tu leo, nataka nikuonyesha mazingira fulani fulani. Sura ya 17
Mstari wa 8, neno la Mungu linasema,
mpaka wa 12.
neno la Bwana likamwijia kusema,
Neno la Bwana lilimwijia Eliya likamwambia,
ondoka uende Sarepta,
ondoka Eliya uende mpaka sehemu ya Sarepta kule,
ulio mji wa Sidoni,
ule mji wa Sidoni, ukakae pale.
ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe.
Mimi kama Mungu nimeshatayarisha mwanamke mmoja mjane ambaye atakupokea.
Basi akaondoka akaenda Sarepta.
Eliya alivyokuwa anamcha Mungu, akaondoka akaelekea Sarepta.
Hata alipofika langoni pa mji,
Mungu alivyo mwaminifu, ameingia tu kwa lile lango la mji,
kumbe mwanamke mjane alikuwako akikoka kuni.
akakutana na mwanamke ambaye alikuwa anaokota kuni.
Akamwita
Akamwambia, mama,
akamwambia, niletee na kuomba
njoo, nenda kaniletee, tena nakusihi ukaniletee maji kwenye chombo ili ninywe.
maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Yes.
Alipokuwa akienda kuleta,
Yule mama alipopiga hatua 1, 2, 3, 4, Elisha akamwambia rudi.
akamwita
Eliya akamwambia hebu rudi, rudi mama, hebu rudi kidogo, nataka nikwambie kitu kingine.
akasema, niletee na kuomba
Utakapoleta maji niletee na kuomba,
kipande cha mkate mkononi mwako.
ukalete na kipande cha mkate uje nao mkononi mwako.
Naye akasema,
Yule mama sasa alipoombwa mkate
kama Bwana Mungu wako
Akaangalia yale mazingira anayoishi nayo. Kwanza unahitaji kujua ilikuwa miaka 3 mvua hainyeshi. Ina maana kuna watu walikuwa wamekufa na njaa, chakula kimepungua, familia zinalinda chakula, wana bajeti kubwa ambayo huwezi kuamini. Sasa maji hayana shida, lakini chakula bado kina tatizo, kwa sababu anajua ameweka chakula yule mama kwa ajili gani? Hebu soma chakula.
Sina mkate ila konzi ya unga katika pipa,
Mimi nina konzi, yani sijui kijiko, sijui kwa Kisukuma rope, sijui nini, yani ya unga kidogo, sijui ni kikombe kimoja. Halafu anasemaje?
na mafuta kidogo katika chupa.
Na nina tu mafuta tudogo katika chupa. Sasa wewe vipi Elia? Vipi?
Nami ninaokota kuni mbili
Mimi nataka niokote kuni hata mbili tu hivi,
ili niingie nijipikie nafsi yangu.
Nikakaange hako kakonzi kaunga, nitengeneze mkate kaunga kangano hako, maana kilikuwa chakula cha Wayahudi. Halafu nifanyeje?
Nafsi yangu na mwanangu,
Nile mimi na mwanangu,
tule tukafe.
tusubiri kufa. Huyo mama unaionaje mazingira yale? Yaani anayaona yale mazingira ni magumu, anaona ya kwamba siwezi kupenya. Mvua miaka 3, ardhi imekauka, kila kitu hakiendi, kuna wengine wamekufa. Wewe unaniomba, mimi nina unga kidogo na mafuta kidogo, nataka nitengeneze kamkate halafu nile, tusubiri kufa. Kuna wengine mna magonjwa, mnasubiri kufa, na mnasema mimi magonjwa yangu haya nasubiri kufa. Ni mazingira. Kuna wengine mmekuja hapa hata chakula nyumbani hakuna. Mimi nimeondoka tu liwano na liwe, nasubiri Mungu. Wamo humu humu. Kwa hiyo mnapokutana na mazingira magumu, yule mama wa Sarepta kwa akili ya kawaida, kama ni miaka 3 kuna njaa, hakuna chakula, halafu wewe unaanza kumuomba chakula, anasema wewe umechanganyikiwa, hujui tatizo la hapa. Miaka 3 hakuna mvua, tunahitaji, mimi ninaunga kidogo, nasubiri kufa. Na ndio hata waliookoka wameanza kukiri maneno hayo. Akiugua sana anaanza kusema mimi ugonjwa utaniua tu, na mimi nasema utakufa kweli. Haya mapepo yatanimaliza, yatakumaliza kweli. Hii laana hii, mimi naona kama nina laana. Utakuwa na laana kweli, kwa sababu umekubali mazingira unayokutana nayo. Huwezi kukwepa duniani. Kuna mazingira ya aina nyingi. Kwa hiyo ukisoma Kutoka ile 14 mstari wa 10 mpaka wa 12, hebu soma, si miwili tu mistari. Hebu isome Paulo. Kutoka 14:10, 12 inasemaje?
Nasema hivi, hata Farao alipokaribia,
Farao linawakaribia wana wa Israeli, linawafuata nyuma, wanatoka Misri.
wana wa Israeli wakainua macho yao,
Wakainua macho,
na tazama,
wakatazama,
Wamisri wanakuja nyuma yao,
wakayaona Mamisri yanakuja nyuma yao, wakaogopa sana,
wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana,
wakaanza kulia.
wakamwambia Musa,
Wakaanza kumwambia Musa. Tena unafikiri walimuomba Mungu? Walianza kulia. Halafu wanamwambiaje Musa?
je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri
Kwani Musa hapakuwa na makaburi Misri?
umetutoa huko ili tufe jangwani?
Wewe umetutoa, umetudanganya ili uje utuue jangwani. Kweli Musa, mazingira,
Mbona umetutendea haya?
mbona umetutendea haya? Hebu simama pale. Wakati yanatoka Misri yalikuwa hayamuoni Musa, yalikuwa anasema Mungu ametuokoa, yakaimba wimbo, Mungu tunakwenda, tunakwenda na ng'ombe zetu, tunakwenda na watoto wetu, Mungu wetu ni Mungu mkuu. Yanatoka Misri, tatizo limeingia. Wewe Musa, wewe Wewe umetutoa kuja kutuua? Kwani hapakuwa na makaburi? Yamesahau, yalikula nyama usiku. Vifo vilivyotendeka Misri hayajui mazingira. Unapokutana na mazingira huwa unasimamaje, hasa magumu? Mimi kama mchungaji ninapokutana na mazingira magumu, kuna wachungaji wengine wanaingia mpaka Freemason, wanacheza na mazingira magumu. Wachungaji wanaingia, wanatoa wake, wanatoa watoto, wanatoa maisha yao. Mchungaji mmoja aliuza figo, alitaka kuuza figo akanusurika, alitaka figo zake. Alifika Dar es Salaam akakutana na yanayouza viungo vya wanadamu. Akasema nitaipataje? Nenda hospitali kafanywa operation, toa moja, utaishi na moja. Akasema hii biashara ni safi. Milioni ngapi? Milioni 20 tutakupa figo moja. Aliposikia milioni 20 analala kwenye madampo, hana jinsi, akasema figo itanisaidia nini? Mazingira. Akaenda kwa daktari mmoja, akasema bwana, mimi nataka kutoa figo. Figo si mnazijua? Figo yako na ya kwangu moja inunuliwe 20,000, milioni 20. Akasema ehe, kumbe lile lidaktari limeokoka. Una ugonjwa gani? Akasema oh, nilipimwa nikaonekana figo imefeli, tukuingiza tena kwenye kipimo. Baadaye akasema daktari, hebu njoo tuongee. Mimi nimechoka na umaskini, nataka figo moja, nimepata wa kuinunua. Si mtu anaweza kuishi na figo moja? Nikamwambia ni daktari. Akasema daktari, nitakupa hata milioni 10 nitolee. Akasema huyu ni wa kukamata, aseme vizuri. Alipoona daktari amechachamaa, ni mtu aliyeokoka, asiyependa rushwa, amesimama, haangalii mazingira, yule baba akachanja mbuga. Ndivyo alivyopona Dar es Salaam. Mazingira yakikukamata vizuri, utauza hata uzazi. Kuna watu wanasema mimi afadhali nisizae lakini niwe tajiri. Mazingira. Kakutana mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi bwana, nimechoka na umaskini. Nikasema choka sana na umaskini ni mbaya. Halafu mimi nimeambiwa naweza kutajirika kwa njia gani? Kuna mchungaji mmoja ameniomba milioni hizi 2 na nimezitafuta mpaka nimezipata, nataka niende kwake. Nikamwambia nenda, mimi wazi wakatari. Alipofika kwa lile linabii likamtazama, kumbe ameenda kukopa benki hela. Kopa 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 NMB, kopa wapi, wo wo wo. Linabii analipelekea milioni hizi. Alipolikaribia likamwambia simama. Likamwambia umewekewa nyoka. Sasa leo utaona nyoka na mtoa. Lilipofanya hivi makucha, lilipotupa hivi kwenye madhabahu nyoka akatembea. Likamwambia tazama ulichowekewa. Kanisa, mnashangilia nyoka. Halafu nikasema unamwona huyo? Huyo ndio adui yako mkubwa, na nyoka ni shetani. Unaamini? Naamini. Weka hapo hela. Chwa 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 chwa, milioni 2 weka pale. Halafu mamitume yalivyo na sifa nzuri, lina watumishi kama hawa wanachangamkiaga fursa. Wakazichukua zile hela wakaziweka kwenye sanduku la nabii. Nyoka ametulia. Nikamwambia sasa hivi namwamuru nyoka atembee kwa jina la Yesu. Nikasema nyoka, na kuelekeza ba kutokea. Hawa unajua ukikaa na nabii utajua tiriki zake.
Kamwambia fungueni milango, akafungua mlango. Na kuamuru nyoka tembea, pitia pale. Nyoka likaenda, likapitia pale. Nyoka toka nje, watu wote wamesema hey! Nyoka akatembea akaenda kupotea. Halafu milioni 2 zimekaa pale. Alikuwa na kanyumba amekakopea, biashara haiendi, serikali haipotezi. Kamfuata, nyumba bei shilingi ngapi? Wakaja na wa NMB nao wanataka. Akauza, alikuwa na pikipiki, akawa maskini wa kutupwa, akahama. Tukakutana naye Nakuru pale Kenya. Hayo ni mazingaombwe, lakini kwa sababu ya mazingira ndio sababu watu wanaibiwa. Mimi najua shule za sasa nafikiri hawachezi hiyo. Sisi wakati wa shule tulikuwa tunakunya mayai. Yalikuja majitu pale shuleni yanaweka mazingaombwe, halafu tunaingia wanafunzi nawaambia leo wote mtataga mayai. Leo wangapi wanataka kutaga mayai? Tunanyosha mikono. Hata mimi nilifanya shuleni nikiwa darasa la 5. Ninakuvika koti, ukifanya tu hivi hivi, ukitoka yai. Unaliona yai liko pale, halafu linakuja linachukua wanafunzi, tunakwambia bado unayo mengine, hebu chuchuma, unafanya tu, ukifanya hivi yai. Lakini ambacho sikukielewa, mayai tulikuwa hatuyali, linayakusanya linaenda nayo. Sasa mimi najiuliza sasa, baada ya kukua nikajua wapumbavu ndio waliwao. Hasa ya mayai mbona walikuwa hatupi kuyala? Na nyinyi washiriki nyinyi mtakunya hata mayai. Kwa hii dunia ilivyo sasa, ilivyo ngumu, kwa mazingira haya tulionayo dunia sasa hivi, watu wanatafuta mali kwa nguvu zote, na kuambia unaweza kufanyiwa kitu cha ajabu, kumbe ni mazingaombwe na ukayaona kwa macho. Biblia inasema siku za mwisho ni siku za hatari, maana watu watafanya miujiza mikubwa ili watu wawaandamie wao. Msishangae kwa sababu ya shida, kwa sababu ya maisha magumu na mazingira tulionayo, ndio sababu watu wanamiminika kwenda kutoa hela. Yule akaibiwa, nyumba ikauzwa, pikipiki ikauzwa, mke wakaachana, akawa maskini, kimbia toka Tanzania na kurudi kwa kutana naye, anahangaika, ni mfanyakazi wa kuzibua vyoo. Wewe cheza tu. Hey. Nyinyi mkimwonaka tu mtu anafanya hora karabababa sikorobuku, mnaona hapa kuna roho. Unaweza kuvuliwa hata nguo zote. Juzi tulikuwa tukiangalia na mama mchungaji kwenye TV, limeletwa kanisa la kumfikia Mungu kwa kinywaji. Tena hivi umeliona? Yaani ili wamfikie Mungu mpaka walewe. Wanakunywa sasa, halafu sasa yule mkuu wao amevaa nguo nani, kofia ndefu, utafikiri ni papa. Na wanakunywa, halafu pombe zinaletwa zinakuwa zinabarikiwa tu. Asante Jesus, thank you Jesus, oh Jesus Christ, oh glory glory glory, oh give us today. Hayasemi hata chakula, sijui anahitaji. Halafu watu wanakunywa sasa, wanakunywa sasa, wakilewa sasa, ona patapotea yakwe. Kila mmoja anatafuta mwanamke, anacheza naye, nyinyi nyie chezeni tu dunia, mazingira. Sasa inategemea unakutana na mazingira gani. Hawa wanafunzi wa Yesu wakamwambia simamisha. Hakuna sababu ya kuendelea kufundisha hapa, simamisha. Yesu akauliza shida ni nini? Shida watu hawana chakula. Utaendeleaje kuwafundisha? Shida ya pili, usiku umeingia.
Watalala wapi? Watu elfu zaidi ya 500 watalala wapi? Wewe unaendelea kufundisha tu kufundisha tu kufundisha, halafu baadaye iweje? Yesu mpole akasema wapeni ninyi chakula. Akasema hatuna chakula. Watu hawa wote. Yesu ametulia. Hivyo katika imani ni lazima ufike mahali umwangalie Mungu. Nimeweka pale na nini? Nimeweka vitu fulani. Hebu nenda mbele pale kidogo. Nimesema ukitaka kuishi maisha ya ushindi unapaswa kuangalia neno la Mungu linavyosema. Linasemaje lile neno la Mungu? Pima kila kitu katika dunia hii kwa neno la Mungu. Na ubaya hamna hata Biblia. Nguo mnazo safi, viatu vya laki, nywele chini sana 15,000 zinatengenezwa mpaka unaweza kufikiri kwamba sasa ndio hawa malaika. Biblia hamna. Kwa Paulo pale zipo, si zipo Paulo? Ziko pale. Hey, nendeni High Store mkanunue Biblia. Soma neno la Mungu linasemaje. Ufanye sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Utaishi maisha ya ushindi makubwa. Sasa ukisoma hiyo Marko, ukianza na mstari ule wa 38 unasemaje? Niliacha tu. Inasemaje?
Akawaambia, mnayo mikate mingapi?
Yesu akawaambia, mna mikate mingapi?
Nendeni mkatazame.
Hebu nendeni mkafanye utafiti kwa wengine muone ipo mingapi ambayo imebaki, pamoja na kwamba jua linaendelea. Mna mikate mingapi?
Walipokwisha kujua wakasema mitano na samaki wawili.
Yalipojua yakamwambia tuna ipo mitano tu na samaki hawa. Sasa Yesu yani hawaoni, mazingira ni magumu. Halafu Yesu akasemaje?
Akawaagiza wawaketishe wote vikao.
Yesu alivyowaambia tu, waambieni watu wakae chini. Hawawezi kuondoka. Waambieni wakae chini. Halafu
Wakaketi safu safu,
wakakaa safu safu, wengine 50, wengine 100.
hapa 100, hapa 50. Akaitwaa ile mikate
Halafu akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama kwa Baba yake mbinguni.
na wale samaki wawili, akatazama mbinguni.
Wewe huwa unatazama wapi? Ukikutana mazingira magumu unamtazama nani? Kina mama mpo? Bwana Yesu asifiwe. Ukipigwa na mume wako unamtazama nani? Mahakamani? Makofi pwa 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 pwa. Usinibabaishe kwa mwenyekiti wa mtaa. Mimi huyu mwanaume, alafu mwenyekiti wa mtaa mwenyewe hamjui Mungu. Mimi huyu mwanaume nimeona tumeshindana kabisa. Amenitesa sana. Unaanza kulieleza historia lile ambalo halimjui hata Mungu. Kwanza mwaka jana alinipiga. Mwaka huu mwanzoni nilifanya biashara akachukua pesa zangu zote. Ninajua siri ya nyumbani. Halafu huyu baba hata sasa tuna mwezi hatukaribiani. Ninajua hapa nimepata hawala hapa. Kama wana mwaka hawa. Baadaye nitakusuluhisha, nitamuita yule baba sasa ninafoka. Wewe tutakupeleka ustawi wa jamii. Hakika serikali itasimama, itasimama. Usimtese huyu mama. Halafu kitoka hii lile ni mwenyekiti lina moyo kweli. Siku mbili tatu unakutana naye unamwambia mama, ile kesi yenu inaendeleaje? Baba bado. Baadaye ninakutongoza. Ndio maana mnaingia uzinzi. Mazingira. Unapokutana nayo mama unafanyaje? Na nyinyi akina baba. Najua utu tu mama kanaweza kakagoma. Hunipi pesa. Si ndio? Sikupikii chakula sasa. Hey, utaona sikupikii.
Kanifanya nini? Tulikutana wazima, wewe baba za kwako na wewe za kwako. Nani unamtazama baba? Unaanza kufikiria ni wewe mke mwingine unayeleta ndio kichaa kuliko uliye naye. Hamjaona? Sio weni tu. Magufuli alisema hata ukioa 10, lakini kila unayoleta ni kichaa kuliko yule uliye naye. Unaleta mwingine ni kichaa kuliko uliyetanguliza. Sasa nyumba hiyo utashangaa. Lakini Yesu alipojua ya kwamba mazingira ya hapa ni magumu, akamtazama Mungu, akatazama mbinguni, akaona ndiko kuna msaada wa hao watu, akaona kuna msaada wa hao wasiondoke, kuna msaada wa hawa kula, kuna msaada wa hawa kushiba, kuna msaada wa hawa kutokusikia, hawawezi kulisikiliza neno la Mungu. Halafu akasemaje alipotazama mbinguni?
Akaimega ile mikate,
Halafu alitazama tu, halafu akaimega ile mikate,
akawapa wanafunzi wake
akawaambia wale wanafunzi waliokuwa wametazama mazingira magumu, wawape watu
wawagawie, na wale samaki wawili akawagawia wote,
na wale samaki wawili. Wakaanza kugawa, wakagawia watu wote,
wakala wote wakashiba,
wakala wote wakashiba.
wakaokota vipande vilivyomegwa
Na wale wanafunzi huwa hawaviachaki vya madhabahuni, wakaokota vile vilivyokuwa vimebakia,
vya kumeza kujaza vikapu 12.
wakajaza tena vikapu 12. Sasa unaona Mungu alivyo ajabu. Ina maana nani alibeba? Waliwapa wale watu, wale wanafunzi, yalibeba kikapu kizima kizima, Petro kizima, Mathayo kizima, Zebedayo kizima, mpaka vikapu 12. Yalipeleka wapi? Kwao. Mama, leo biashara imelipa kweli. Yamesahau yalikuwa yamemwambia Yesu asimamishe, wakajitafutie chakula. Sasa wana bonasi, hawamwambii tena asimamishe, hawajali kama ni usiku. Nilikuwa nikisoma kitabu, walikesha wakifundishwa na Yesu, wakakesha wanakula, wala hakuna aliyepata shida. Haleluya! Kwa sababu Yesu alimwangalia Mungu. Wewe unamwangalia nani? Unapoingia katika shida, nani unayemwangalia? Unapofikia mahali umetaitiwa kabisa, nani unayemwangalia? Mwanadamu, baba, mama, ndugu, jamaa, mme, rafiki, nani unayemwangalia? Katika imani lazima umwangalie Mungu peke yake. Ndio sababu wale wa kwanza waliotutangulia walikuwa wanajua sana, hakuna kwenye maombi maalum hawakukusanyika na mtu. Hata Yesu alijua alipoingia katika shida, alipoona mateso yanakuja makubwa, Biblia inasema akaenda peke yake, akawachukua Petro, Yakobo na Yohana. Alipofika mahali akawatenga, akawaacha, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba mpaka jasho likawa linatoka kama matone ya damu. Akalia akasema, Baba, naja kwako, ikiwezekana kikombe hiki, mateso haya uniondolee. Neno hili hawakulisikia wanafunzi, lakini wewe ndio tangazo, mniombee wapendwa. Nini? Mwenzako nina shida, wewe shida gani? Sipewi matumizi. Yule baba amebadilika, amepata hawala mwingine kule Mwanza Road. Hasa wakati mnaomba wanalia, baba umusaidie, yule baba aliyepata yule kahaba, tunampiga kwa jina la Yesu yule kahaba, tunamchinja juu juu juu. Alafu wakitoka mule au uliokuwa unaomba nao wanakwenda, una habari Mama Zebedayo ana kazi. Yule mume wake ana mwanamke Mwanza Road. Ndio unasikia sasa linafuma sasa neno, ana mwanamke, ana mwanamke, ana mwanamke, ana mwanamke. Lakini wale waliotangulia walipoona mazingira magumu, wao, mimi, wewe, kila mmoja alikutana na Mungu wake. Na ndio sababu unaona wanashinda kila mara.
Danieli alipojua ya kwamba kuna barua imewekwa ya kuuawa, Biblia inasemaje? Akaingia ndani ya nyumba yake, akafungua madirisha yake, akaomba kwa Mungu wake. Halafu Mungu akakutana yeye pale pale. Hana alipojua ya kwamba sasa hivi huyu baba amezidi, huyu mwanamke Penina ananisumbua, Biblia inasema wamemaliza ibada kama hii, yeye akabaki ndani ya hekalu peke yake, wala hakumwambia mtu. Akaenda mbele za Mungu akasema, Bwana, ikiwa utaliangalia teso langu, mimi mjakazi wako, ukanipa na mimi mtoto wa kiume, Baba nisikilize. Yuko peke yake. Halafu sasa huyo mtoto nitamtoa we mtumishi wako. Baadaye Eli akaingia akatazama, tumemaliza hii ibada, huyu mama vipi? Akamfuata. Alikuwa kawaida ya wanawake walikuwa wanajikunja kama hapa. Akamwambia, we mama, umelewa? Akamwambia, a, sijalewa. Shida nini? Sikia jibu la Hana, ninaumimina moyo wangu kwa Bwana. Eli aliendelea kumuuliza, aliondoka. Akasema upewe sawasawa na haja ya moyo wako. Ametoka pale Hana ana furaha, mazingira ameyashinda, mazingira ameyaweza. Alipofika nyumbani anakutana mume wake, baadaye akaanza na kutema mate tu. Tu. Baadaye Elikana anamuuliza, vipi? Tumbo likoje? Mungu amenikumbuka. Baadaye mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ukisoma kitabu, Elikana akahama kwa Penina, akarudi akakaa na Hana, akawa anamtia moyo, anaomba naye, anakesha naye. Biblia inasema alipojifungua Elikana akataka kumchukua mtoto, mama akamwambia hapana, niliweka nadhiri na Mungu wangu wala sio wewe, kwamba mpaka nimwachishe kunyonya ndipo nitakapombeba nimpeleke akawe kuhani, nitamwacha huko huko. Mwanaume akajua, ina maana hata Elikana hakujua kile ambacho Hana aliongea na Mungu wake. Leo warokole matangazo, nimemwomba Mungu nataka ninunue gari. Ninalia, yani Mungu akinisikia wewe. Nimemwomba Mungu, yani nimemwambia Mungu hii miezi mitatu hawatafika mbali, watakufa wote. Wanani? Si wale wachawi. Ai, tumechanganyikiwa, tunasoma Biblia au hatusomi Biblia? Hata Ibrahimu alipokwenda kumtoa Isaka alimwambia mke wake, eti watumishi alimwambia. Biblia inasema aliondoka, hata mtoto Isaka hakujua, akambeba, hata mke wake hakujua, kwa sababu mapatano ya Ibrahim yalikuwa ni Mungu na yeye. Mnakabiliana je na mazingira magumu? Amefika huko, mtoto anauliza, baba, tunafanya ibada leo gani? Mbona hatuna kondoo tunazochinjaga kila ibada? Mbona hatuna kitu chochote tunachokifanya tunapokuwa kwenye ibada? Ibrahimu alimwambia mtoto, nyinyi wasomi, alimwambia? Hakumwambia kwamba nakuchinja wewe, angekimbia. Unafikiri kangebaki? Akamwambia si wewe ndiye sadaka, kangetoa kangechanja mbuga na uzee wake asinge kapata. Lakini anakaambia Mungu atajipatia mwana kondoo. Wakaendelea tena, akamuuliza baba, kondoo atajipatia wapi? Akamwambia mwanangu, usiwe na shida, Mungu atajipatia mwana kondoo. Yeye na Mungu tu. Amefika pale, akaweka kuni, akakakamata, akakafunga mikono na miguu, anakaweka juu. Mungu anasemaje? Nimeiona imani yako, nimeona kile ulichokikusudia. Hebu tazama mbele zaidi. Alipotazama akamwona mwana kondoo amefungwa, ameletwa na Mungu mwenyewe. Akasema mlete. Akaletwa yule, akachinjwa, wakafanya ibada. Biblia inasema kwa sababu umesikia, kwa sababu hukunizuilia, kwa sababu Umetimiza. Nafungua malango na milango iliyofungwa. Sara mke wako atazaa mtoto, tena yule mtoto ni wa zaidi. Ndipo tunamuona Sara anaendelea kuzaa zaidi na zaidi. Ni Sara eti azaa na watoto wengine. Baadaye anamaliza hivyo, Ibrahimu anaambiwa sasa wewe ni baba wa mataifa, na kutoka ukoo wako dunia yote itaitwa kwa jina langu. Amen. Baadaye Isaka anamzaa nani? Yakobo. Yakobo anazaa watoto 12, na katika ukoo wa Yakobo anapatikana mfalme Daudi, na katika ufalme wa Daudi anazaliwa Yesu, na Yesu ni mkombozi, Yesu ni baraka, Yesu ni jibu la maisha yako. Una shida gani? Fika mahali uwe na imani ya kusimama wewe kama wewe. Hutadanganywa, hutadanganywa, hutatapeliwa. Sasa tumalize kwa maneno gani? Ukisoma hapo, nimesema katika imani unapaswa kujua wazi kuwa Mungu hafungwi na mazingira. Yeye hufanya ili kutimiza neno lake tu. Hajali umeugua miaka 20, anatimiza neno lake. Hajali unapitia, anatimiza. Leo hii watu wanaweza wakakushangaa. Ukisoma hiyo Kutoka 14:30 mpaka 31, Mungu aligawanya bahari, wana wa Israeli wakapita nchi kavu, wakafika mahali wakasema kweli tumeona nguvu ya Mungu na upendo wake. Hebu soma kifungu cha mwisho mwisho huko 30 nimalize na kumaliza.
Ndivyo Bwana alivyookoa Israeli
Ndivyo Bwana alivyowaokoa Waisraeli
siku ile mikononi mwa Wamisri.
siku ile mikononi mwa Wamisri.
Waisraeli wakaona Wamisri ufuoni kwa bahari.
Waisraeli wakawa wanaona maiti yamezagaa, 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 wamekufa Wamisri wote.
Israeli akaiona ile kazi kubwa
Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri.
aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake.
Ndipo wale watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utaiona kazi atakayoifanya Bwana. Amen. Na mimi nitaiona kazi atakayoifanya Bwana. Sisi tuliokusanyika hapa tutaiona kazi atakayoifanya Bwana. Nimeweka maneno ya mwisho. Nimesema, hebu nenda mbele. Nimesema hivi, kwa maneno haya Mungu hawezi kukuacha. Hivyo upaswi kulia wala kukata tamaa unapozungukwa na mazingira magumu. Ni lazima ujue Mungu anao mlango wa wewe kukutoa katika majaribu hayo. Simama. Tukeshe eti. Maana naona watu bado mnataka tuendelee. Hebu simama. Nimefika mwisho. Hayo maneno nasema leo tunataka tumuombe Mungu ili atufanyie mlango wa kutoka katika yale yote yanayotutesa, ili tuyafikie malengo yetu. Tumwabudu Bwana.
Simama kwa miguu yako. Unatamani umtazame Bwana katika
Mtazamaji wa Uhai Media, siku ya leo Jumapili ya tarehe 9 ya mwezi wa 8 2020, ambapo katika kanisa la Efeso Baptisti tumekutana na washiriki wengine ambao wamempokea Yesu kwa siku ya leo. Watajitambulisha majina yao na sehemu wanazotoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina.
Kwa majina naitwa Messi Shomari, nimetokea Malabi.
Je, kipi ambacho kimekufanya ukaja kwa Yesu Kristo?
Nimeamua kuokoka kwa sababu nilikuwa nasikiliza mafundisho katika redio ya Uhai FM.
Nilivyosikia na nikajiangalia nikopo na matatizo, nikaamua nije katika kanisa hili.
Historia yako ya maisha mpaka ambapo wewe ukaja kuokoka ni ipi? Mtueleze historia yako kwa ufupi.
Nilianza shule 2015 SF Secondary School form 1. Ilipofika mwezi wa 3 nikaanza kuumwa na kifua. Nikatembea, nikazunguka kwa waganga, kwa mashehe, lakini bila mafanikio. Wakasema ukienda kanisani ukiombea utapona, ndio nimeamua kuja hapa kanisani. Nimeugua kuanzia mwaka 2015 mpaka leo hii.
Je, mpaka kufika hapa kanisani kuna mtu ambaye alikusukuma wewe kufika katika maeneo haya ya kanisa?
Hapana, niliamua tu mimi mwenyewe, japo kuna mtu aliniambia nije hapa, mwenyeji wangu.
Mwenyeji wako ndio aliyekusukuma. Baada ya kuumwa hivyo kwa muda mrefu mpaka umefika kanisani, mabadiliko yapi ambayo umeyapata?
Nilivyoombewa nimejisikia mwepesi. Ndiyo.
Umefunguliwa na Yesu.
Amina, nafurahi sana.
Jitambulishe majina yako na sehemu unayotokea.
Mmoja anaitwa George Jones, natokea Bachu. Ya.
Je, kipi ambacho wewe kimekufikisha hapa kwa Yesu Kristo katika kanisa hili la Efeso Baptisti?
Kwa mimi hapa nimevutiwa, nilisikia kipindi kwenye redio, kwa kweli Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu nilifurahi sana mafundisho ya kanisa hili. Kanisa hili nikaweza kufika hapa leo Jumapili. Kwa kweli nimekuta ibada za hapa nimependa sana, nimetembea na Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Yaani nimebarikiwa sana sana sana.
Historia yako ya maisha ni ipi?
Historia yangu ya maisha kiufupi, kwa kweli nilikuwa ni mtu wa starehe na anasa nyingi sana, lakini baada ya kufika mahali hapa kwa kweli moyo wangu umebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Na nashukuru sana watumishi wa Mungu na nawaomba sana washirika hapa wanishike mkono nisiweze kurudi katika majaribu niliyokuwa nayo.
Kipi ambacho unawaambia watu ambao bado hawajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wenyewe ili waweze kufika katika kanisa hili la Efeso Baptisti?
Wampende Yesu, Yesu anaponya na Yesu anabadilisha, wamrejee Mungu, maisha yao yote yatabadilika.
Majina yako umesema unaitwa nani?
Naitwa George Jones.